Ilikuwa kwenda ziara ya makamu wa rais, lakini kwa majukumu akawa mengi, basi ikaahirishwa. Lakini tunashukuru jinsi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukaona hatuwezi tukabaki kuwa peke huku Malinyi, kwa sababu ni eneo jipya kabisa kiutawala ambalo linanukia na linakwenda kwa kasi sana, na hata watu wa Malinyi ni wachapakazi wazuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mpunga mwingi ambao tumepita maeneo mbalimbali na uona mpunga mwingi unatoka maeneo haya Malinyi. Ila Malinyi sasa wameanza kuchangamka, si ndio? Mashine naona zinaota kama uyoga, tena za kisasa kuliko za pale Lupiro, kwa sababu mpunga wenu mwingi mkoa mnapeleka Lupiro, si ndio? Na barabara ambayo Waziri Mkuu utaisemea vizuri sana ndio ilikuwa kero kubwa ya wananchi hawa Malinyi, lakini wanaona kazi ambayo inafanyika katika kiwango hiki cha barabara ya udongo, lakini lami iko njiani. Haya, Waziri Mkuu, kwa leo sina ubavu wa kuwasemea katika ratiba yangu ya kawaida, nimewasemea sana, lakini leo hii ni siku yako, utawasemea vizuri iweze kuandaa na Malinyi katika upako huu ambao umekuja nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili ni maarufu sana kwa kilimo, ni wakulima wazuri, na ndio sababu tunaomba Waziri Mkuu, ukipata nafasi mwezi wa 11 tukualike uje utuzindulie mpango wetu ambao ni mkakati katika kilimo mkoa wa Morogoro. Tumejipanga katika ziada hii ambayo kila mwaka tunapata, na hata tumeweza kufikisha 30% ya akiba ya chakula nchini inatoka katika mkoa wa Morogoro.
Lipo linatengenezwa Ifakara, tutalikuta tukirudi kule tutaendelea nalo Ifakara.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kazi kubwa sana ambayo wakulima hawa wanaifanya, akiwemo wakulima wa hapa Malinyi. Waziri Mkuu, swala ambalo tunakwenda kufungua mkakati huu wa kilimo wa mkoa wa Morogoro wa miaka 5 kuanzia mwaka huu mwezi wa 11 mpaka miaka 5 baadaye, tuweze kutoka akiba ya chakula ambayo tunapata kila mwaka ya ziada tani 1,600,000 hadi 700,000. Tutoke hapo twende kwenye zaidi ya tani milioni 2. Ndio lengo la mkoa, labda hiyo ipo na uwezo upo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo hili la chakula ambayo sisi mkoa wa Morogoro kwa upande wa mpunga ndio mkoa ambao tunalima namba 1 katika nchi hii, tunafuatia wenzetu wa pembeni huko kina Mbeya basi na Shinyanga. Lakini lengo kubwa, akiba hii ambayo tunaitoa katika nchi, ili kusudi Waziri Mkuu, 52% ya mchele ambao unaliwa na Watanzania unatoka katika mkoa wa Morogoro. Kwa ni kazi nzuri ambayo inafanyika, tunataka tuongeze kasi hiyo, tuende na kasi ya serikali ya 500 ambayo katika historia mkoa wa Morogoro hatujawahi kufika hali hii ya kuvuna ziada ya chakula tani 100,700. Serikali ya 500 inaingia madarakani, tulikuwa tunapata ziada ya chakula tani 900,000, tani milioni 1 na wakati mwingine tani 100,200. Lakini kasi hiyo imeongezeka. Eneo la kulima kwa tunalima kwenye hekta zipatazo 700,000 katika eneo ambalo tunalo zuri sana kulima katika mkoa wa Morogoro hekta milioni 2.2. Lakini sasa tumetoka hapo, Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya mkoa wa Morogoro, tumeanzisha madaftari ya wakulima kwenye vijiji. Lakini mbali na hiyo, watumishi wetu wa ugani ambao katika mkakati tunakwenda kufungua, kila mtumishi wa ugani lazima awe na shamba darasa pale alipo, kama ni la mifugo, kama ni kilimo, aweze kuwa na shamba. Bila hivyo tutamweka pembeni. Hatukubali kuwa na watumishi wa ugani ambao hawezi kuwa mfano, kuwa walimu, kuwafundisha wakulima wetu. Tuondoke katika kilimo cha mazoea na twende katika kilimo cha tija. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya hayo machache ya kukaribisha katika wilaya hii ya Malinyi, tumeshakukaribisha katika mkoa. Tunaomba sasa ujiongee katika jukwaa hili uweze kuongea na wana Malinyi, wana Morogoro na Watanzania. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.